Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote HAS-BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Mwana HAS-BILLION, leo ni siku ambayo tunashukuru Mungu sana, siku ya tarehe 27 mwezi wa 5 2020, live kwenye birthday ya miaka 20 ya gazeti la Mwananchi ambalo ndo gazeti la kwanza mimi kuweza kulisogeza kwako, na kuna habari kadhaa ambazo zimeweza kuandikwa kwenye kurasa za mbele za gazeti hili. Lakini pia miongoni mwa habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ukurasa huu wa mbele ni habari ya Mwananchi kuweza kutimiza umri wa miaka 20, na leo it is a 20th birthday of Mwananchi. Bwana, ni kipindi kirefu miaka 20, baadhi ya watu bado hatujatimiza, lakini pia baadhi ya watu nadhani walikuwa bado ni wadogo sana mnatokea kipindi ambapo gazeti hili limeweza kuanzishwa. Vyuo shule vyajipanga kukabiliana na corona. Sheria mpya namna ambavyo inabidi wafike na wasili mashuleni tayari imeshatoka, na kuanzia siku ya leo Mwana HAS-BILLION utaifahamu kupitia live ya HBTV. Barrick yaanza kutekeleza ahadi zake ambazo tayari zilikuwa zimeshaongelewa. Ni moja ya big story pia ambayo mimi nimeipata kwa ajili yako Mwana HAS-BILLION. Lakini Mkapa pia ameweza kuongelewa kwenye gazeti la Mwananchi na ni moja kati pia habari kubwa zaidi ambayo inaonekana. Kuhusiana na vitambulisho vya taifa vitakuwa vinapatikana kwa mjibu wa sheria na namna ambavyo pia wameelekeza kupitia gazeti la Mwananchi. Wewe kama hauna kitambulisho cha taifa basi tegemea HB Media, tutakujuza namna ambavyo unaweza ukawa unakipata. Linalo gazeti la Habari Leo linalotawaliwa na habari inayosema kuwa serikali yamwita balozi wa Marekani kauli ya corona. Serikali yamwita balozi wa Marekani kauli ya corona. Lakini wataalamu wa afya kusisitiza tahadhari dhidi ya corona, na vyuo vya serikali wakubaliana juu ya uendeshaji wa masomo. Kama unafahamu Barrick, basi fahamu ya kuwa Barrick yalipa bilioni 250 faida ya kodi. Hii ni pesa sio maandishi. Bilioni 250 faida ya kodi. Hapa ni pesa nyingi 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 mno, na kwenye habari picha wanaonekana wakiwa wameshikilia hundi ya hiyo pesa, kama ambavyo pia Mwana HAS-BILLION unaweza ukawa unaona. Lakini unaambiwa Jenki waweza kuongea hali halisi namna ambavyo ilikuwa kuhusiana na Samatta. Habari hiyo unaweza kuipata kupitia ukurasa wa Habari Leo. Gazeti la mbele pia ameweza kuandika hivyo, lakini pia kwa ndani unaweza ukalisoma na ukaelewa ni nini ambacho wao wameweza kukikusudia. Siwezi nikaacha kukusomea gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu leo ikiwa ni siku ya Jumatano, of course, ubia wa Barrick na serikali wazaa matunda mazito sana, na balozi wa Marekani nchini aitwa wizarani kuweza kujieleza. Wabunge waungana kuishukia NIDA, moja ya habari ambayo inaonekana ukurasa mbele ya gazeti la Mtanzania. Lakini pia unaambiwa Barrick wameonyesha hundi ya pesa ambayo wameweza kuilipa ambayo ni ya kiwango cha shilingi bilioni 250, sio milioni, bilioni 250, sio mchezo kabisa. Lakini vile vile ninalo gazeti la Nipashe ambapo habari kubwa zaidi ambayo inaonekana na imepewa kipaumbele ni habari inayosema kuwa serikali ya mhoji balozi wa Marekani. Nini amefanya? Kwa nini amefanya? Ukipata gazeti la Nipashe unao uwezo wa kusoma kwa undani zaidi ukafahamu hivi amefanya nini huyu balozi, mbona kama vile hatuelewi. Lakini wabunge sasa washinikiza bosi wa NIDA atumbuliwe. Bosi wa NIDA amefanya kitu gani? Na kama nakumbuka pia kuna baadhi ya nyimbo ambazo watu wameshaimba akasema du, yani ndugu yangu mambo yameadimika, yamekuwa ni magumu kama vyeti vya NIDA. Sijajua kama kuna skendo yote ile kuhusiana na kuchelewa kwa hivyo vyeti ama kuadimika kwake, Basi mwana HAS-BILLION live kupitia live ya magazetini unaweza ukaipata habari hiyo live na ukawa pia unaisoma live kupitia hapa HBTV. Vyuo vyatoa masharti wanafunzi wanaporejea mashuleni. Na ni moja kati ya habari pia ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Ukilipata umeipata hii habari. Kwa upande wangu mimi of course ninalo gazeti pia la Majira, ambapo habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye hili gazeti inasema Barrick yaimwagia serikali mabilioni, Chadema yafunguka kuhusu mgombea wa uraisi, Kigogo Chadema atangaza kung'atuka, habari mbaya na ya mshtuko kwa upande wa Chadema. WHO waweza kuzungumzia kuhusiana na Donald Trump, lakini pia ni moja ya habari ambayo inaonekana ikisema pia Barrick ya mwaga mabilioni serikalini, na kuna habari picha ambayo inaonyesha bilioni 250 ikiwa imesainiwa kwa mfumo wa hundi ama check kwenye picha ambayo inaonekana kwenye gazeti hili la Majira. Siwezi nikajisahaulisha kwamba sikuwa na gazeti la Uhuru, kwani gazeti la Uhuru imeweza kuleta kishindo kuhusiana na ndege za watalii kuanzia leo kuweza kufika nchini Tanzania. Lakini pia kuna mabilioni kadhaa ya Barrick ambayo yameanza kumiminika nchini Tanzania, nami pia nipo hapa kuhakikisha kwamba unafahamu juu ya hilo. Lakini kuna bilioni 2.4 pia ambazo zimeandikwa hapa, na nakumbuka jana nilipata airtime ya kuweza kukutana na kile ambacho mheshimiwa wa moja kati ya wizara kubwa na nyeti nchini Tanzania, namzungumzia Kigwangalla, aliweza kuzungumzia namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemkumbuka kwenye swala la watalii, huku akimshukuru pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Of course pia Tanzania Daima nao hawajasahau Spika Ndugai kuhusiana na hali ya kuchafua hewa. Bwana, masharti mazito mashuleni. Ninaona vitunguu hapa, ninaona barakoa hapa, ninaona hizi ni tangawizi eh. Ninaona pia sabuni imeweza kuwekwa hapa. Ninaona ni masharti ambayo wanafunzi wote wanatakiwa kwenda nayo kwa haraka sana mashuleni, bila kusahau malimao kama ambavyo wameweza kuelezwa. Ni habari picha nyingine inayoonyesha muonekano wa Spika Job Ndugai akiwa ameambatana na hiyo habari niliyokusomea ya Spika Ndugai achafua hali ya hewa, vyote vikiwa vinaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Lakini pia Mbowe ni moja kati ya watu ambao wamezungumziwa hapa kuhusiana na namna ambavyo wataweza labda kumtangaza naye simamia masuala ya uraisi kuweza kuwania pia na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM. Nani ambaye ataburuzwa? Unaweza ukaona hapa kwenye gazeti la Tanzania Daima, sauti pia ya watu. Lakini kwa upande wa michezo wanakuambia usiyempenda right now kaja na katua Tanzania. TFF wamlilia baba wa Asha Mwalala, lakini Masato aeleza alivyoitosa Yanga Sports Club. Ni habari za michezo zinazoonekana ukurasa wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, upande wa michezo. Kwenye gazeti la michezo mia mia unaambiwa huko Simba shangwe tupu, mnyama akashuka apanda fuso apenya na mpakani kimafia fulani hivi, then jeshi la zimamoto likaweza kunasa mafichoni. Lakini kumekucha Jangwani eh? Ni nini ambacho kimejitokeza hapo? Basi gazeti lako pendwa la Mwanaspoti inaweza likakupa hiyo habari ambayo inaeleza kwa nini kumekucha na sio giza. E bwana, kaa tayari, mzigo wote Big Sexy ndo umebaki hivi. Lakini kiungo mpya hata aje nani, Yanga na anza tu, yani mimi ni kila kitu ndani ya timu ya Yanga nitakuwa ninaanza tu. Lakini kuna bana ambaye inasema serikali ni ngoma fulani hivi nzito, liwake imvishe pamoja wote ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Kuhusiana na Danger Zone, ile kipenga pye Olivis Mourinho ni moja kati ya vipenga vilivyopigwa na vitakavyopigwa pia EPL. Pata gazeti lako la Mwanaspoti uweze kusoma habari zote hizi. Mimi ni Tage HAS-BILLION. Of course kazi yangu ilikuwa ni kusogezea hizi habari zote ambazo umezisikia. I'm out.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BLLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na